Bondia wa ngumi za kulipwa nchini Hassan Mwakinyo inaelezwa amesimamishwa kucheza pambano lolote nchini Uingereza na bodi ya udhibiti ya mchezo wa ngumi nchini humo BBBC kwa kipindi kisichojulikana tangu apoteze pambano lake dhidi ya Liam Smith mapema mwezi huu nchini humo. Licha ya bodi hiyo kutoweka wazi sababu za kumfungia Hassan Mwakinyo, Mtanzania huyo ni wazi kwamba inawezekana sababu ikawa imetokana na matokeo ya kushangaza katika pambano lake lililopita nchini humo kufuatia kushindwa kuendelea kwa madai ya kuwa amepata enka iliyokuwa imetokana na viatu alivyokuwa amepewa kucheza pambano hilo lililofanyika kwenye ukumbi wa M&S Bank Arena uliopo Liverpool nchini Uingereza. Hata hivyo, bodi hiyo haijaweka wazi katika mtandao wa kuhifadhi kanzidata za mabondia kuwa kifungo hicho kitakuwa cha muda gani, licha ya kuwepo kwa taarifa za pambano la marudiano ambazo zilitolewa na Hassan Mwakinyo baada ya siku chache tangu apoteze pambano hilo. Kifungo hicho hakiwezi kumzuia bondia huyo kucheza pambano lolote katika mataifa mengine. Ni miongoni mwa maswali ambayo nimekuwa nikijiuliza, pengine isipokuwa ndani ya taifa la Uingereza pekee. Vipi na taarifa ya kwamba yeye amepanda viwango vya nafasi mbili kutoka nafasi ya 40 duniani hadi nafasi ya 38 katika mabondia 1952 wa uzani wa Super Welter, hii imekaeje? Hadi hivi sasa Hassan Mwakinyo hajatoa taarifa yoyote kupitia katika mitandao yake rasmi ya kijamii kwenye Instagram ama Twitter, akizungumza labda akitia neno pengine kutokana na hii taarifa ambayo imekuwa ikizungumzwa kama ilivyo kawaida yake kupitia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Badala yake ameendelea kukaa kimya tu na hakuna taarifa ya uainisho ama maelezo kama yeye amefungiwa kweli, kwa sababu mara nyingi amekuwa akitoa taarifa kwake yeye kama Mwakinyo, ama ni taarifa tu ambayo imekuwa ya kutengenezwa katika mitandao ya kijamii kiasi cha kwamba haina ukweli wa namna yoyote ile katika kile ambacho amekichapisha. By the way, nimejaribu kupita kwenye Instagram account yake, hakuna taarifa hiyo. So kwa sasa naungana na Anton Luther. Huu ni katibu wa shirikisho la ngumi za kulipwa Tanzania. Lengo ni kutaka kufahamu uthibitisho wa taarifa hii. Ni kwa namna gani kuna ukweli katika taarifa ambayo inazungumzwa ya Hassan Mwakinyo, bondia wa Tanzania huyo ambaye inaelezwa kwamba amefungiwa pale nchini Uingereza kwa kipindi kisichojulikana na sababu haijawekwa wazi, lakini watu wengi zaidi wameonekana kujaribu kuoanisha ile sababu ya kwamba alijaribu kudive kwenye pambano lake dhidi ya Liam Smith, ndilo ambalo linaeleza kwamba huenda ikawa ni sababu kubwa zaidi ya hiki ambacho kinazungumzwa. So Anton Ruta, karibu sana kwa ufafanuzi kwenye hili.
Ninachoweza kuzungumza, unajua hizi ngumi zetu za kulipwa ni biashara binafsi ambayo kila mtu huibeba mwenyewe, na ndio maana wale wamekuambia ndani ya Uingereza tu, umenielewa? Ni tofauti na wenzetu wa mpira ambayo ukishafungiwa ujue utakuwa umekula umeme jumla.
Yeah.
Ikiwa ni FIFA bila shaka ni dunia nzima, na ndio maana Tyson alipokuwa amefungiwa kwa kumng'ata yule mwingine sikio, lakini alienda nchi nyingine akacheza. Umeona? Kwa hiyo sisi wale wanaweza kumfungia, lakini sisi tukaona kama nani yetu inajiridhisha, tukaachana nayo, tutafuatilia hilo. Lakini yote kwa yote, kama nilivyokuambia, mimi nilikuwa kwenye kikao, sijapata taarifa yoyote rasmi ile, ndo kwanza wewe mwenyewe unaniambia, lakini najua nitapata tu hizo taarifa. Lakini yote kwa yote, unachotakiwa kufahamu ni kwamba sisi tunaweza tukaachana nalo hilo, inategemea na sisi wenyewe tutajiridhishaje, au na sisi wenyewe vile vile, na sisi tukampiga pini hapa, tukampiga faini. Kwa yote kwa yote inawezekana.
Kwa hiyo ni kwamba inapotoka taarifa kama hii, maana yake huwa inashabihiana. Inawezekana wao kama Uingereza wametoa adhabu yake, lakini pia ninyi kama chama pia mnao nafasi ya kuweza kutoa adhabu yake pia.
Tunaweza tukatoa ya kwetu vile vile.
Kuna namna pia adhabu hii kwa Mwakinyo Uingereza inaweza ikawa inamwathiri yeye kwenye shughuli yake ya ndondi.
Itamuathiri sana, kwa sababu karibu nchi nyingine atakayoenda kucheza watajiuliza huyo alifungiwa kwa nini kule. Sasa ikionekana kule na kosa lenyewe hakuna asiri, jua ni kwamba alidai hivyo. Ule mchezo sisi unapotakiwa, unaposaini unasaini unakopigana kijeshi kabisa kiume.
Lakini ukaenda pale unaweza ukapigwa hata raundi moja, hata dakika mbili tu na watu wakaridhika, lakini unaweza ukapigana hata raundi nne zile alizofikia pale, alafu kuacha kwake kunaonekana kuna haueleweki. Mimi shana na bondia mmoja Australia hakulipwa hata 100, wacha kufungiwa na Australia hawakumtaka tena, na hata hela hakulipwa, na hata ila Hassan unaweza ukakuta na hata malipo yake yamekatwa. Hili swali tulikuwa tuna wasiwasi nalo, tulikuwa tunalijua, na kiasi kwamba wasingemfungia tungejua moja kwa moja basi wahusika, mlolongo wake ulikuwa na wahusika wengi, kwa sababu kile kitendo kilionekana, kila mtu alikuwa na maswali mengi ya kujiuliza, na mpaka waziri wetu unaona ameweka nini kwamba ichunguzwe, vitu kama hivyo.
Okay, na Na inapotokea tukio kama hili Ruta, taratibu za malipo huwa zinakuwaje kwenye ndondi? Mtu analipwa kabla ya pambano ama huo unalipwa baada ya pambano?
Hapana, kwa taratibu zetu lazima ulipwe baada ya pambano, kwa sababu unaweza ukaenda mle ukafanya vitu fyongo kama hivyo alivyofanya yeye, kwenda mle ukajiangusha, wakati watu wanataka upigane waone kweli sasa adhabu yako watakupataje, kwa sababu zungumza kulipo, unaweza ukaenda mle ukafanya fyongo, lakini ukaenda nchi nyingine wao wakakupokea tu, ukaendelea kucheza, ukaendelea kula maisha. Kwa hiyo sisi ni kama unavyoona hata wewe unajua unachukua mshahara mwisho wa mwezi. Kwa hiyo taratibu zote ni kama zinashabiana shabiana, japokuwa kwa fair tunaweza kukupa hata hela ya mazoezi advance tunaita, lakini si lazima.
Kwa hiyo zile taarifa pia ambazo Hassan alikuwa amechapisha kwenye mtandao wake wa rematch baina yake yeye pia na Liam Smith inawezekana pia zikawa zina mkingamo kwa maana ya kutokuwepo.
Zile zilikuwa ni za uongo, ni kama mtu alikuwa anatafuta jinsi ya kukwepa lawama, lakini kwa ambao tumeshafahamu sisi tuliongea na nilishaongea na baadhi ya vyombo vya habari kwamba ile mapambano labda alianza Hassan Mwakinyo mwenyewe, umeona, lakini hakuna mtu anayehitaji. Unajua watu wanataka kwenye biashara hii, timu hii kali tumeiona, unaona imeshindwa shindwaje, wanakuwa wanaoamua vile vitu ni wale wale wa mapromota Baada ya kuridhika kila kiwango chake.
Yeah. Yes.
Sasa wewe kiwango chako hakuridhika nacho, wanaamuaje mrudiani kupigana naye?
Nasema rai yako ni ipi sasa kwa wadau wa ndondi ama ngumi Tanzania ambao wanakusikiliza kwa sasa?
Maoni yangu kwa mabondia wote ambao waliona pambano lile wawe na cha kujifunza. Ndio huyo ukishapigwa umeme huko sisi hapa tunaweza tukashindwa kumpiga umeme kwa sababu hizi ni biashara na pengine kuna kipato tunapata 1 2 3 na bado ni na ndio maana unasikia alienda bila vibali, lakini bado alitumiwa vibali usiku usiku. Kwa sababu gani? Dunia nzima yote ilikuwa inaiangalia Tanzania, ni sifa kwa Tanzania, lakini utovu wa nidhamu, lakini bado hakufuata taratibu na bado alitumiwa vibali huko huko bado nini. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu unaangalia kwa faida unaangalia kwa faida au vipi? Kwa hiyo ila nawaambia tu mabondia wengine wajue nini cha kufanya, wawe makini, hivyo vitu wanaweza kukutana navyo.
Aha. Okay. Na mwisho kabisa Ruta, naomba kwa ufahamu walau nipe ufafanuzi kidogo kwenye eneo hili, maana nimekuwa naulizwa mara nyingi maswala hasa kwa sababu nimekupata hapa, nadhani nitakuwa vizuri. Natamani kujua sheria kwenye ngumi inasemaje ikiwa pambano linachezwa la ubingwa wowote kwenye game yenyewe na game hiyo imeenda pengine hadi raundi ya 4 au zaidi ya hapo, na game labda hiyo ni raundi ya 12 ama raundi 10, si ndio? Sasa bondia mmoja ikatokea amempiga mwenzake ngumi maeneo ya sehemu za siri, kisha huyo bondia aliyepigwa akashindwa kuendelea, mwamuzi anamaliza pambano. Hivi ushindi nani ambaye anapewa? Ni yule aliyempiga mwenzake sehemu za siri ama hii inakuwaje kwa faida ya ufafanuzi?
Aliyepiga faulo hawezi kupewa ushindi. Aliyepiga faulo hawezi kupewa ushindi, anaadhibiwa. Sasa inaangaliwa hiyo faulo umempiga kwa makusudi au kwa bahati mbaya. Kama ni kwa makusudi ndio tunarudi pale pale, unaweza hata usilipwe vile vile na ukafungiwa kwa sababu umefanya uhuni, umeona?
Ndio.
Kama kwa bahati mbaya. Kama kwa bahati mbaya utalipwa tu na mambo mengine yataendelea.
Okay.
Lakini kama makusudi upewi hata 100 na unaweza ukafungiwa vile vile.
Nakushukuru sana Anton Ruta, na tunashukuru sana kwa kuungana nasi hapa Tabora, na kila la heri katika majukumu yako hapa Dar es Salaam.
Shukrani.